Ikifika siku ya mwezi wa mfungo 4, huwa napenda mimi kuikumbuka nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hasa kumkumbuka al-Imamu al-Hussein. Imamu Hussein, nyote wasikilizaji mnaonisikiliza mnajua ni mjukuu wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na imetajwa ya kwamba Sayyidina Hussein ni katika watu waliokuwa wamefanana mno sura na Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Wakati mwingine alikuwa akipita, watu wakimuona kwa mbali wanajaribu kudhani kwamba Bwana Mtume yule anapita, kumbe ni Hussein. Sayyidina Hussein amefariki katika haya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Muharram. Airuni adhanakum. Baada ya kufariki Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajha, ambaye amefariki kule Iraq katika mji wa Kufa. Alipofariki Sayyidina Ali, ambaye mnamjua Sayyidina Ali ndiyo baba wa Sayyidina al-Hussein. Sayyidina al-Hussein na ndugu yake Sayyidina Hassan, mzazi wao ni huyo Ali bin Abi Talib. Amefariki kule Iraq katika mkoa wa Kufa. Alipofariki kule Kufa na Iraq kwa ujumla wake, alikuwepo mtu anaitwa Yazid bin Muawiya. Yazid bin Muawiya ndiyo ameishika Iraq. Huku Madina, gavana wa mji wa Madina ni Sayyidina Abdullah ibn Abbas, habrul umma radhiyallahu ta'ala anhu warda. Sasa siku moja Sayyidina Abdullah bin Abbas aliota ndoto. Aliota ndoto usiku amelala, na ndoto ile imemshitua sana. Kulipokucha asubuhi, akamwita Sayyidina Hussein akamwambia maneno. Ndoto yake inasema, amemwambia ya Husainu la tughadiri almadinata lianni raaitu albarihata rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa fi yadihi sharifati qaruratun mali'atun bidamin fasaltuhu liman hadha ad-dam ya rasulallah qala innahu damu Husayn amma qalil sawfa yuqtalu madhluman. Sayyidina Abdullah anamwambia Hussein, la tughadiri al-Madina, Hussein, usije ukaondoka hapa Madina kwa sababu yoyote ile, usitoke tena hapa Madina kwa sababu usiku wa jana mimi nimemuota Bwana Mtume Muhammad usingizini, ambaye kwamba ni babu yako. Nilipomuona kwenye usingizi, nimemuona ameshikilia chupa, na ile chupa ina damu, imejaa damu chupa. Nikamuuliza, liman hadha damu ya Rasulallah, hii damu ni ya nani? Faqala al-Mustafa innahu damu Husain. Mtume kanambia hii ni damu ya Husain. Husaini mwenyewe ndiyo wewe. Nimemuona Mtume kashika damu yako usiku wa jana usingizini. Na mwenyewe Mtume kasemaje? Man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Waislamu, chukueni habari hizi. Atakayemuona Mtume usingizini kamuona kweli. Ukiota umemuona mtu na ikafahamika uliyemuota ni Mtume, basi huyo ni Mtume kweli, kwa sababu shaitani hawezi kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wako watu wa kheri, walhamdulillah, wanamuona Mtume kila siku, wanapata ladha hiyo. Hiyo ni ladha kubwa sana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atukirimu na sisi tunatamani kumuona Mtume wetu Muhammad, kuona sisi Allah atupe ladha kama hiyo. Yuko bwana mmoja ni mtu mkubwa sana, tamtaja hapa, ni Sharifu Junaid rahimahullahu ta'ala. Sharifu Junaid fi akhir umrihi imtanaa an yatawajjaha fi hafalat almawalid. Miaka miwili mitatu ya mwisho wa umri wa Sharifu Junaid alikoma kwenda kwenye maulidi, na si amefariki tu kwa watu wazima tumeona hendi kabisa. Aliulizwa, yuko bwana alimuuliza Sharifu, mbona huendi kwenye maulidi na sura za watu kama wewe hata msipofanya jambo Nafsi ya kuwepo kwenu tu mmekusha yapamba maulidi, mbona huendi maulidini? Sharifu alisema sendi tena kwa sababu sasa mtume haji. Zamani likienda maulidini mtume mwenyewe anakuja. Sasa yanafanywa mambo ambayo yakishafanywa yale tu mtume haji tena. Sasa mwenye jambo lake haji, mimi nifanye nini? Mwenye jambo lake tunakwenda fanya, yeye mwenyewe haji tena, mimi nikafanyaje? Kwa mimi siji. Na hata hivyo nakutana naye bwana wangu kila siku usiku. Sheikh Junaid amesema anakutana na Mtume Muhammad kila siku usiku. Innahum rijalun arafu Allah fa ahabbuhu wa ahabbuhu. Hao ndio watu wanapata ladha ya kukutana na mtume kila siku. Damu ni damu yako kweli. Kwa hivyo Hussein usiondoke hapa Madina. Hussein hakuondoka Madina, lakini zimeanza kuja barua kutoka Iraq. Zinakuja barua zinamtaka Hussein ende zake Iraq kwenda kuzuru kabri ya baba yake, na watu wa Iraki wanataka Hussein akachukue nafasi ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Wa min qabli hadha, alitakiwa kwanza ndugu yake Hassan ende akashike ile nafasi, lakini Hassan alikataa. Alimwambia Yazid bin Muawiya, ikiwa gharama ya mimi kuupata ukhalifa ni watu kufa, laqad raditu laka khalifa, khalifa kuwa. Angalia mambo haya, tizameni masomo haya ndugu Waislamu. Ikiwa kuna mahala unagombea jambo, liwe jambo la kisiasa, liwe jambo la kidunia kwa sura yoyote, lakini gharama ya kulipata jambo lako ni wanadamu kufa. Al-Imam al-Hasan alikataa, alimwambia sitaki mimi, kama lazima tupigane ndio niwe khalifa, mimi sitaki tena. Hussein, zimekuja barua zinamwita Iraki. Mwisho akamwambia Saidna Abdullah bin Abbas, mimi sasa nataka kwenda Iraq, nataka kwenda Iraki liazura kabra abi, nataka kwenda kuzuru kaburi ya baba yangu, na wal ara alfitnata bi ummi aini, na nataka nikaione hiyo fitna inayotamkwa, nikaione kwa macho yangu. Kwa hiyo mimi nakwenda zangu Iraki. Fatahayya al-Husayn lirihla, akajiandaa Sayyidina Hussein kusafiri. Kam kana ma'ahu yawmaidhin, alikuwa na kiasi gani cha watu? Hussein ameondoka Madina ana watu 62, 62 nafar, watu 62, anaelekea zake Iraq. Wamekuja zao mpaka pale Dhulhulaifa, wakanuia umra, wakapita Makka katika tawafu, wakafanya tawafu pale Makka. Safari ikaanza kuelekea Iraq. Haya ninakwambieni yalikuwa mwezi huu wa Muharram. Wamekwenda zao. Sayyidina Hussein amefuatana na watu 62. Wamefika mahala njiani, wamekutana na mtu mmoja anaitwa Farazdak. Iltaka Husainu bi Farazdak. Farazdak shairun jahil mahir, wanaosoma balagha wanamjua Farazdak. Wamekutana njiani, wamesalimiana. Kisha baada ya kusalimiana, Hussein anamuuliza Farazdak kuhusiana na watu wa Iraki. Na hili ndugu Waislamu ni jambo la kawaida. Ukiwa unatoka hapa unasafiri kwenda Morogoro, njiani umekutana na watu mnafahamiana, wanatoka Morogoro, si utapata hamu kuwauliza, jamani, vipi Morogoro, vipi mmeacha vipi? Kwa sio? Hussein kamuuliza Farazdak, kaifa tarakta ahla al-Iraq, umewaacha vipi watu wa Iraki? Isikilizeni jawabu. Qala al-Farazdak, laqad taraktu ahla al-Iraq qulubuhum ma'aka lakinna suyufahum alayka, nimewaacha watu wa Iraq nyoyo zao za kupenda sana, wanakutambua kama wewe ni mjukuu wa Mtume Muhammad, wanakupenda sana, wanakutambua kama ni mtoto wa Sidna Ali, wanakupenda sana. Qulubuhum ma'aka walakinna suyufahum alaika, lakini panga zao ziko juu yako. Wanakupenda mno, lakini ukifika watakuua. Wataalamu wa lugha wanasema dhiddani la yajtamiani, vinyume viwili havikutanani, haviwezi vinyume viwili kukutana. Yani kwa wakati mmoja haya haya yakawa maji na huu huu moto, yani haya maji na huu moto, la, vinyume viwili havikutani. Unafahamu, haiwezekani muda huo huo nchi kavu iwe bahari na bahari iwe nchi kavu, mbingu iwe ardhi, dhidani havikutanani. Sasa hapa vimekutana. Qulubuhum ma'aka lakinna suyufahum alaika, nyoyo zao ziko nawe lakini wanakusubiri kukuua. Waislamu, inaweza yumkinu hadha, yani mtu anakupenda alafu anakungoja kukuua. Ukisikia kuna mtu bwana, wewe rafiki yangu mkubwa, lakini nakuvizia, ukilala tunakuchinja. Sawiru, rafiki yako anakuambia hivi, nakupenda ajabu, roho yangu siwezi kukukosa, lakini usije ukalala mbele yangu. Ukijapitiwa na usingizi na kusafirisha akhera, utasema huyu rafiki adui. Kulubuhum ma'aka ya Hussein, nyoyo zao ziko na wewe, lakini suyufahum alaika. Limadha, itakuwaje watu hawa wananipenda wananisubiri kuniua? Farasa akamwambia, laqad ishtarahum alyazidu bimali, laqad ishtarahum alyazidu bimalihi. Yazid bin Muawiya ameshaitumia pesa kuteka nyoyo za watu wa Iraq. Nyoyo zimetekwa na pesa, kwa hivyo inabidi wamuunge mkono kwa sababu yeye ana pesa. Lidarahimu bariquha walidananiri railinuha. Ndugu Waislamu, pesa sio jambo zuri, pesa jambo kubwa. Pesa inabadilisha mambo, kutoka mapenzi kuja uadui, kutoka uadui kuja mapenzi. Pesa tu. Idha faqadtu almala falaysa man yusahibuni wa idha jama'tu almala kullu nnasi khillani. Shairi anasema mali nikiikosa mimi sina rafiki, nikiwa sina kitu sipate rafiki, lakini siku mali yangu ikiwa nyingi watu wote rafiki zangu. Chakuwa na pesa watu wote rafiki zangu. Fakam min aduwin liajli almali sahabani wa kam min sadiqin lifaqdi almali adani. Maadui zangu wangapi nilipokusanya pesa wakawa rafiki zangu, na ni marafiki zangu wangapi baada ya kukosa pesa wakawa adui zangu. Yaani ukiwa na pesa, ndugu Muislamu, rafiki zako, maadui zako wote wanakuwa nani? Wote rafiki zako. Inil ghaniyu takallama wa in akhtaa qalu asabta ya hadha wa saddaqu ma qala, wa inil faqiru takallama wa in asaba qalu akhtata ya hadha wa qulta dalala. Tajiri akiongea hata kama akikosea, watu husema asabta ya hadha, wewe umesema kweli, wasaddaku maqala. Yani tajiri kaja kukusanya watu kawatukana, utasikia makofi, anaongea pointi huyu, huyu mtu ana pointi, msikilizeni vizuri, kumbe matusi, matusi kwa sababu ya pesa. Na akija maskini hana kitu, naye anaongea. Waswahili wanasema busara za mtu maskini ni kelele. Busara za maskini ni nini? Kwenye vikao vya familia angalieni, yani familia wana harusi, wanakaa shura kujadili harusi yao. Wale wenye uwezo wakisema bana, mimi maji nitaleta mimi 500,000 hizi, bana mimi mchele ni mimi 800,000 hizi, na kuna mwingine 100 hana, yeye ana busara zake tu. Jamani, mimi naona hii siku tuahirishe. Unaona anaanza kelele hizi, kelele hizi. Busara za maskini kelele. Inil faqiru takallama wa in asaba qalu akhtata ya hadha wa qulta dalala, umeongea upotevu mkubwa we bwana. Laqad ishtarahum alyazidu bimali, watu wa Iraki Yazidi kashawanunua. Wamepishana Farazdaq na Sayyidina al-Hussein, msafara umeendelea huko Iraki. Taarifa imeshafika ya kwamba Hussein yuko njiani anakuja. Kule limetumwa jeshi linaongozwa na bwana mmoja anaitwa Ibn Ziyadi. Ibn Ziyad ameongoza jeshi la watu 200,000. Ni atai alfu muqatil, watu 200,000 wanakuja pambana na watu 62. Mnaijua hiyo hesabu? Hussein una watu 62, Ibn Ziyad anakuja na jeshi la watu 200,000. Sasa watu 200,000 ukiwalinganisha na 62 ndio wanafananaje? Ni nusu yao, robo yao, thuluthuhum, ndio kitu gani? 62 kwa 200,000. Ibn Ziyad amekuja na jeshi mpaka ameuvuka ule mto wa Furati. Tayawazu nahara Furati, kuna mto unaitwa mto wa Furati huko Iraki kule, ambao chanzo chake unatokea Uturuki.
Wameuvuka ule mto wa Furat, wamekwenda kaa mbele ya ule mto. Maana yake wanawazuia Imamu Hussein na watu wake wakifika wasipate hata tone la maji la kunywa, na msafara ni msafara wa jangwani. Faltaka aljamaa, yakakutana makundi mawili, kundi la watu 200,000 likiwa na Ibn Ziyad ndio amidul jaish, na upande wa pili ni Imamu Hussein na watu 62. Sayyidina Hussein akawageukia watu wake, fahamida Allah subhanahu wa athna bima huwa ahluhu, thumma qala amma ba'd, akawahutubia watu wake akawaambia, ya ayuha nnasu inna haulai la yuridunakum walakinnahum yuridunani ana faman kana minkum yuridu an yarji'a ila makkata au ila almadinati falyaf'al. Mabwana, nakupeni fursa. Hili kundi la watu mnaloliona haja yao sio nyie, hawa hawakutakini nyinyi, hawa wananitaka mimi. Kwa mimi natoa nafasi, anayetaka kurudi Makka au arudi zake Madina, namruhusu arudi, niacheni mwenyewe, kwa sababu watu hawa haja yao ni mimi. Ungekuwepo wewe ungefanyaje? Yaani mmezingirwa na watu 200,000, alafu wewe unaangalia kikundi chenu ni watu 60 tu hivi, mbele kuna watu 200,000 na wana silaha zote, na imetokea fursa, unaambiwa na yule mkubwa, bana, mimi nakupa nafasi, ukiamua rudi. Utafanyaje? Mimi nakukadiria kabla hajamaliza ile D ya mwisho, rudi kabla ya D, ushafika kwenu kwa kwenda mbio, kwenda mbio sana. Qala alqaumu, wale watu wamemwambia, lan naturukaka huna madamat arwahuna fi ajsadina, hapa hatutokuacha peke yako maadamu tuko hai. Kama roho zetu bado ziko kwenye miili yetu, hatukuachi peke yako Hussein. Kwa nini? Famadha naqulu lirasulillahi yauma alqiyama, tutamwambiaje bwana mtume siku ya kiyama? Sisi tumesafiri na mjukuu wake, tumesafiri na damu yake mtume, tumekutana na shari hii, tumemwacha mjukuu wa mtume peke yake, tutatazamanaje na mtume siku ya kiyama? Hapa sisi hatuondoki, tutabaki na wewe hapa, lolote na liwe. Sayyidina Hussein akatengeneza kihema, akaweka baadhi ya wanawake walikuwepo katika msafara na vitoto vidogo wakiwemo wanawe baadhi yao. Vikaanza vita, ndugu Waislamu, vya watu 200,000 na watu 62. Karbala, ulama wa tarikhi wanapaita karbun wa balau, karbun wa bala, vurugu kubwa. Muda ni mfupi tu, wale watu 62 karibu kila mtu anaonekana kashaingiwa na kijimshale, mwingine mkuki ushampiga, ni mvua ya mishale na mikuki. Mtoto mmoja wa Hussein amepigwa mshale, ameanza kulia, anasema ya abati akadu amutu atshan, baba karibu nakufa kwa kiu, kiu inanipata. Ametoka mtu mmoja kwenye kundi la Ibn Ziyad, amekuja kumtia mkuki katika mdomo, anamwambia ishrab hadha maun barid, kunywa, haya ndo maji ya baridi, kunywa maji ya baridi ndo mkuki.
La ilaha illallah.
Qala Hussein tahammal ya bunay amma qalil sawfa tashrabu fi hawdhi rasulillah, usijali mwanangu, muda mfupi ujao utakunywa maji matamu kwenye mto wa Bwana Mtume Muhammad, wala usiwe na wasiwasi baba. Kikundi cha watu 62 kinasagwa. Akhiran amebaki Hussein peke yake pale Karbala. Hussein kabaki na watu 200,000. Wakamwambia, ya Hussein, nahnu naarifuka annaka min ahli baiti nubuwa, sie tunakujua we ni mtoto wa nyumba ya mtume, tunakutambua. Wa anta hafiduhu, wewe ni mjukuu wake bwana mtume, twakujua. Lasna nuridu an naktulaka, usifikiri tunataka tukuue, si hatutaki kukuua Hussein, isipokuwa wewe geuza hapa hapa urudi zako Madina, huku usiendelee kwenda. Qala Hussein, isma'u maqalata Hussein radhiyallahu anhu, qala fawalladhi ba'atha jaddi bilhaqqi nabiyan la aqtulanna wahdi ila akhir qatratin min dami.
Na kuwapieni kwa cheo cha Allah ambaye kampa babu yangu utume kwa haki, nitapigana na nyinyi mimi peke yangu. Mie peke yangu nitapigana nanyi mpaka tone la mwisho la damu yangu. Ya akhi, amebaki mtu mmoja anatakadam kwenda kupigana na watu 200,000. Watu 200,000 unapigana nao vipi? Muislamu ana nguvu yake. Muislamu anayo nguvu. Innal muslima la yuqatilu bimadadi wala biadad lianna lahu min alquwwati alma'nawiyya. Muislamu ana nguvu yake ya ndani. Muislamu hapigani kwa wingi wa watu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Wangapi wamepigana watu wachache wakashinda makundi makubwa, madhali wana imani kubwa. Mwenyezi Mungu anasema Waislamu, nguvu yenu, in yakun minkum 20 sabirun yaghlib mi'atayn min alladhina kafaru. Nguvu ya Waislamu wakiwa 20 wana uwezo kuua makafiri 200. Na hiyo ni lugha ya Qur'ani Karim. Lugha ya Qur'ani inasema Waislamu mkiwa 20 tu, nyinyi mnawaweza makafiri 200 mkawaua. Lakini in yakun minkum 20 sabiruna, mkiwa Waislamu wavumilivu, mna imani, hakuna kafiri anakuzidini nguvu. Siku hizi Waislamu mmezidiwa nguvu mpaka na mbu. Mbu majumbani kwenu ana nguvu kuliko nyinyi. Waislamu, iko wapi nguvu yenu? Fa aina quwwatukum? Wallahi alazim, hapa mlipokaa hapa, akitokea mjusi akakatisha hapo au panya, mtapishana mbio humu kwa mjusi tu. Yaani mmefikia hapo Waislamu, mjusi anatosha kuwasambaratisheni mjusi mmoja. La ilaha illallah. Ya Rab, turudishie nguvu yetu Mwenyezi Mungu, turudishie imani yetu, tuondolee udhalili wetu. Si tumekuwa hatuna jambo, si tuna jambo gani sasa?